Ndugu zangu, ni Waislamu wangapi ambao wanafuatilia swala la sheria ya ndoa ya mwaka 1971? Sasa hivi mnasikia ni swala ambalo liko kama mjadala wa kitaifa. Wanaharakati wamelishikia bango, wanataka sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ibadilishwe kwa sababu inamdhalilisha mtoto wa kike. Wewe ukisikia mtoto wa kike anadhalilishwa utashtuka sana. Hata mimi naunga mkono bwana. Ukisikia ndoa za utotoni unashtuka. Hata mimi naunga mkono bwana, ndoa za utotoni. Lakini je, unaelewa nini maana ya ndoa za utotoni? Unaposikia nini ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya wasichana, mimi naunga mkono bwana, watu wanapiga wake zao. Lakini unaposhabikia msamiati, nenda nyuma ya msamiati ule, angalia kinachokusudiwa pale ni nini. Unaweza ukashabikia kitu, kumbe kile kitu kiko against yako wewe. Kwa hiyo mashinikizo yanakwenda, sheria itengenezwe ya kuongeza muda wa kuolewa kwa mtoto wa kike. Itakuwa ni sheria, mimi na wewe tutawajibika kuifuata. Sawa? Ukimwozesha polisi unazunguka harusi yako na kukamata wewe, bwana harusi, bi harusi, ndani wote. Lakini Waislamu tupo, sheria wanaharakati wanazipigia debe, sisi tumekaa kimya kwenye mimbari zetu hapa, tunashambuliana sisi wenyewe tu. Mambo ya msingi ambayo yatakuja kucontrol vizazi vyetu vinavyokuja, hakuna mtu anayediscuss, hakuna mtu anayepigania. Ikipitishwa sheria inakuwa ni sheria ya watu wote. Watu wanafanya juhudi hizi, ndugu zangu. Ni lazima Waislamu tuzungumze katika kipindi hichi, tunataka nini sisi kama Waislamu katika sheria ya ndoa. Sheria ile inazungumzia mtu atakapoishi na kimada kwa muda wa mwaka mmoja wanahesabiwa ni mume na mke, hata kama hawakufunga ndoa msikitini au wapi, mume na mke, kwa sababu kuna ushahidi kwamba walikuwa wanakaa chumba kimoja. Tulikuwa tunaona wanatoka kazini wanaingia chumba kimoja wanalala mwaka mzima, huyu ni mume na mke. Sasa unaweza kuviona ni vitu havituhusu sisi, lakini vitakuja kuwahusu watoto wetu, vitakuja kuhusu familia zetu hapo baadaye. Hivi vitu ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie kwa kina sana. Tunapozungumzia ukatili tunakusudia nini katika mjadala? Ukatili anakwambia leo binti yako amekuja kutoka chuo, amekuja nyumbani, anakuletea kijana pale nyumbani, akamwambia baba, huyu ndio tunasoma naye chuoni kule, ni boyfriend wangu, sawa eh? Na amekuja anataka kunioa. Ukikataa wewe ni unafanya ukatili dhidi ya watoto wa kike. Huu ndo msamiati wa ukatili. Lakini unapokuletea ukatili ni mume kumpiga ngumi mke wake, jicho likavimba, sijui. Wewe wote tunakubaliana huu ni ukatili. Lakini ndani yake vimefichwa vitu ambavyo ukipitisha ukatili huo unavipitisha na hivi vyote vingine. Kwamba kumzuia mtoto wa kike haki yake ya kuolewa na anayempenda ni ukatili dhidi ya mtoto wa kike. Wewe umeunga mkono hoja hiyo bila kuelewa ile hoja imebeba content gani ndani yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimepangiwa. Juu unaonyesha kitu cha kukutisha, nyuma kuna vitu vingine ambavyo wewe ukiletewa uvikubali. Kwa hiyo maana ya ukatili ni kumcontrol mtoto wako katika kile ambacho anakihitaji. Lazima ukubaliane naye. Kinyume cha hivyo atakwenda kwa mkuu wa wilaya, wataoana, na wewe huna mamlaka ya kuzuia ile ndoa.